Mechi ilichezwa haikuchezwa? Arusha mechi imechezwa haikuchezwa?
Haijachezwa.
Kwa nini haijachezwa?
Uwanja ulijaa maji.
Uwanja
Ulijaa maji.
Dodoma, uwanja ulijaa maji haukujaa?
Haukujaa maji.
Mchezo ulichezwa. Nataka nikukumbushe, Dar es Salaam Young Africans inakwenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya JKT msimu ule, uwanja ukiwa umejaa matope, ukidundisha mpira chini haudundi, lakini tulicheza mbungi. Leo hii watu wa Tabora, na niwaambie watu wa Tabora, rudini nyumbani kwenu, rudini kwa chifu kwa Kinyamwezi.
TRA hao.
Ni mara ya tatu mchezo unaahirishwa kwao. Kuna mahala mmefeli, rudini katika mji wenu wa Tabora.
Lakini mchezo wenu wanaong'ang'ania muende pale tarehe 18 mpige.
Tutakuja kujua huko baadaye. Nachozungumzia kwanza, tuko kwenye hasara tunayoendelea kuipata wanayanga, na tunawaambia bodi ya ligi TFF, kama mtutaki sisi kwenye ligi ya NBC tuambieni, kwa sababu tunaiona kampeni ya kuhakikisha Dar es Salaam Young Africans hachukui ubingwa msimu huu, kuhakikisha Dar es Salaam Young Africans haongozi pale kileleni.
Okay.
Yupo mtoto wanamtafutia nafasi hapa, nenda kawaambie, uwezo unatakiwa kujieleza uwanjani, acha kumtafutia huyu mtoto. Nasikitika kusema Simba akikukosa kwenye maeneo matatu umekwisha. Na timu zote za NBC ambazo ziko tayari kwenda kucheza na Simba, nendeni mkijua kuna vitu vitatu.
Eneo la kwanza.
Yuko mwamba ambaye amesajiliwa sasa hivi kwa sababu ya kumwaga ushirikina,
Nani huyo?
mrefu hivi, nenda kafuatilie, kayafanya haya New Amani, wameacha hasara pale, wameyafanya haya Singidani kule, kamwaga mwamba mrefu hivi, Jabari imesajiliwa kwa sababu hiyo.
Umeenda juu sana. Okay.
Ukitoka pale nenda kule ambako wamekwenda kumwaga, wamevamia mtumbwi wa Vibwengo, yani ule mji wa Arusha una neema zake na baraka zake. Wamekwenda kumwaga ushirikina tu, mvua ikashuka, ushirikina wote umekwenda na maji. Huyu mtoto ndo anaitafutiwa mazingira. Leo hii nasubutu kusema hii ni kwa mara ya pili bodi ya ligi wanashuhudia Dar es Salaam Young Africans. Tunafika hapa Benjamin Mkapa, vyumba vyote vinanuka damu, vyumba vinanuka damu. Nakwambia wallahi, nenda kaangalie Dar es Salaam Young Africans tunashindwa kuingia kwenye vyumba kwa sababu ya harufu nzito.
Usikute rangi hizi zinazopakwa kwa sababu si uwanja unafanyiwa marekebisho.
Na narudia tena, vyumba vina harufu nzito kiasi kwamba tumeshindwa kuingia kwenye vyumba kwa sababu ya kuona harufu imekuwa nzito. Na niwaambie wana Yanga, hii ni vita kubwa. Hata huyu mtoto mdogo Azam amefikia hatua ya kudiriki kupulizia vyumba chumba kizima. Mna lengo gani? Mnataka mtuue? Mnataka wachezaji wetu wafe, waumie? Angalia kampeni.
Ligi yetu sasa hivi imepanda. Hatuwezi kuwa na mtu kama Kibu Denis kwenye ligi hii. Hatuwezi kuwa na ligi na mtu kama nani Jintazi Awa kwenye ligi hii. Lazima tuweke wachezaji wenye quality, na ndio maana Simba imeingia sokoni, imeenda kumeta Aura, imemeta Ruemba, imemeta Rebase. Kama hujui, Yanga sasa hivi ana X factor mchezaji huyo, na ndio maana alipoambiwa anaingia mchezoni, Yanga wote waliinuka uwanja mzima. Pacome, uongo kweli?
Ambaye ameonekana kuwa majeraha.
Uongo kweli?
Ni nani huyo Mandala?
Pacome aliposimama tu uwanja mzima ulisimama. Uongo kweli? Yanga wana X factor mmoja, Simba tuna X factor wanne. Hao wanne.
Wanne.
Simba tuna X factor wanne.
Wanne.
Tuna Aura, tuna Libasse, tuna Luemba, tuna Chama. Wangapi hao?
Wanne.
Wangapi? Hiyo Simba na watu wanaweza kikosi cha kwanza.
Mandala.
Nisikilize, sio Mandala. Kwa nini usicheze, usipigiwe nani nusu uwanja? Kwa nini usipigiwe nusu uwanja ni mpira? Kama una X factor wanne. Rebase fundi, Aura fundi, Chama fundi, Luemba fundi. Wewe unasemaje? Hiyo Simba
Mandala, performance ya leo ya Young Africans
sio leo. Yanga hawana performance uwanjani. Sio leo, kwani niwaambie ukweli. Nisiwafiche, Yanga si ndugu zetu. Hatuwezi kuwaficha. Yanga sisi ndugu zetu, hatuwafichi. Ligi ya sasa hivi ishakuwa kubwa. Mechi ya tatu naangalia Yanga performance yao ipo chini. Hata kama wanashinda, wanashinda kwa bahati. Mechi ya Prison mliangalia? Wale wa Prison wanaingia uwanjani kucheza, wanalala na usingizi, lakini wameingia kucheza. Walichoka. Lakini performance yake uliangalia? Mechi ya Yanga na Simba unaikumbuka? Mechi ya leo ya ngapi? Ya tatu, performance ipo chini. Tafsiri yake ni nini? Yanga wana wachezaji wa kawaida wamedrop.
Umeelewa vizuri? Yule Depo mnamuona bora, lakini mchezaji wa kawaida.
Kwenye mechi kubwa haonekani wanavyosema.
Ndio nakwambia huwezi ukamwona Depo kwenye mechi kubwa, big mechi yoyote. Mchezaji mkubwa anakaa kwenye mechi kubwa na mechi ngumu. Ulimwona Chama katika mechi ngumu kafanya nini Chama? Mechi ngumu alifanya nini Chama? Tunahitaji wachezaji design ile, wachezaji wa mechi kubwa. Mimi nakwambia ukweli, wasipostuka mapema Yanga, sisi tunaongea kama watani, lakini ndio ukweli, lazima wafikie kwamba ligi ya Tanzania imepanda. Hauwezi kuwa na mchezaji design kama Okello.
Mandala, sasa wasiposhtuka vipi na dirisha limeshafungwa?
Narudia, lazima tuongee ukweli. Ligi ya Tanzania tunahitaji tubadilishe design ya wachezaji wenye quality. Ligi yetu ishakuwa kubwa. Umeelewa vizuri? Yanga kinachohukumu ni quality ya wachezaji.